Kila tarehe 15 ya mwezi Mei huwa ni siku ya maadhimisho ya siku maalum ya familia duniani. Mkoa wetu pia wa Manyara unaungana na mikoa mingine, lakini unaungana na nchi zingine duniani katika kusherehekea siku hiyo ambayo tunategemea kuiadhimisha kesho, Mungu akitufikisha tukiwa tuko salama. Na siku hii ni siku maalum kwa ajili ya kuikumbusha taasisi hii muhimu ya familia, maana familia ni kama taasisi, taasisi muhimu ya familia, kuweza kukumbushana na kuikumbusha majukumu yake muhimu ili waweze kuyafanya majukumu hayo ipasavyo katika kuchochea maendeleo na kufikia maendeleo endelevu ya familia, taifa pamoja na dunia kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu pia, ili uweze kusema hii ni familia, familia inaundwa na mume, mke, watoto na ndugu wengine wa pembeni ambao kwa pamoja wanatengeneza familia hiyo. Na jukumu kubwa la familia hiyo ni kuhakikisha kwamba wanatoa huduma muhimu haswa kama wamepata watoto ama wanalea watoto, kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata haki zao za kimsingi, ikiwa ni masuala ya lishe, lakini pia ulinzi kwa ajili ya watoto hao, masuala ya elimu. Lakini pia kama familia na kama wazazi wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto hao ili waweze kuwa salama na vitendo vyote, ikiwemo vitendo vikali vya ukatili wa kijinsia. Tafiti nyingi zimeonyesha na zinasema, na sisi pia tunafahamu kwa sababu tunazunguka tunaona, migogoro katika familia ndio chanzo cha maisha duni kwa watoto. Migogoro katika familia ndio chanzo cha maisha mabaya kwa baadhi ya vijana, kwa sababu akitoka mtoto anakuwa kijana ambaye tunamtegemea baadaye awe tegemeo la taifa. Tumeona kwamba migogoro inaleta changamoto kubwa sana, lakini kutokuwa na maangalizi mazuri, maangalizi hafifu dhidi ya watoto, hasa watoto wa kike, kunapelekea watoto hao kuingia katika masuala ya ngono wakiwa katika umri mdogo, mimba za utotoni, kushindwa kwenda shule, lakini watoto wa kiume pia nao kuingia kwenye masuala magumu ya ulevi wa madawa ya kulevya, lakini pia masuala ya wizi, masuala ya ushoga. Lakini kwa pamoja sasa hivi tumeona watoto wote wakikosa malezi mazuri, wakakosa uangalizi mzuri, pakawa pana ufinyu wa uangalizi wao, uduni wa wao kuweza kuishi, wote kwa pamoja wanaingia katika vitendo vigumu ambavyo vinapelekea maisha yao kutokuwa salama. Lakini pia utafiti huo wa kitaalamu umeonyesha kuwa asilimia 22 ya watoto wenye umri kati ya miaka 15 na 19 wanapata ujauzito wakiwa katika umri mdogo, ukilinganisha na asilimia 27 ya watoto wenye umri huo huo ambao mwaka 2025-26 ilionyesha kwamba kiwango cha mimba za utotoni haswa vijijini kimekuwa mpaka kufika asilimia 21. Lakini kwa mijini ni kama asilimia 16. Kwa hiyo kote bado kuna changamoto, lakini vijijini hali ni ngumu zaidi. Na visa vingi vya vijijini tunavijua vinasababishwa na migogoro ya familia, ulevi wa kupindukia haswa wazazi, haswa wakina baba, kutelekeza familia, baba kuwa na wake wengi ambao wanashindwa kuwahudumia, lakini pia familia kwa pamoja kushindwa kupanga namna gani ya kuweza kuleta watoto duniani, kuzaa watoto wengi zaidi ya uwezo wao wa kuwatunza, na yenyewe nao pia ni chanzo kingine cha ufinyu wa malezi dhidi ya watoto. Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 ni tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto. Migogoro imekuwa mingi sasa hivi kama ambavyo mnafahamu, tunaona, tunasikia. Sasa hivi kuitwa single mama ni fashion. Lakini kimsingi ni changamoto. Kimsingi ni changamoto ambazo wazazi kwa pamoja wanatakiwa kuangalia namna ya kuweza kuvumiliana, namna ya kuweza kukubali tofauti zao hizo kwa pamoja kwa ajili ya malezi ya watoto wao. Wazazi wetu wakati wanatulea walikuwa na tofauti na changamoto, tena sijabu nyingi zaidi kuliko ambazo tuko nazo, lakini walizikubali, wakaamua kuvumiliana ili kuweza kuimarisha familia na kuweka malezi imara kwa watoto wao. Na sasa tupo hapa tukiwa watoto ambao tulizaliwa miaka hiyo ambayo wazazi walikubali kukubali tofauti zao. Sasa kwa kauli mbiu hii ya mwaka huu 2024 inatukumbusha wanafamilia kuweza kukumbuka kwamba kuna umuhimu wa kuweka hizi tofauti zetu pembeni kwa ajili ya mustakabali mzima wa maisha ya watoto wetu. Lakini pia tunafahamu kwamba familia kama ambavyo nimesema mwanzoni, lazima papatikane watoto. Kwa hiyo familia kama taasisi pia ni kiwanda kingine cha kuweza kuleta watoto duniani. Ni kiwanda kingine cha kuweza kuleta watu duniani. Kwa hiyo ustawi wa familia Ndiyo ustawi wa taifa, ndiyo ustawi wa jamii, ndiyo ustawi wa mkoa wetu sisi wa Manyara. Kwa hiyo tusikubali kamwe tofauti zetu ziweze kuwa kikwazo cha kuweza sisi kutengeneza maisha mazuri. Tofauti zetu zisiwe sababu ya kuathiri malezi, makuzi, lakini pia na maendeleo ya mtoto ambaye tunamtegemea kesho aweze kuwa mjenzi wa taifa letu. Na baada ya kusema haya machache, ningependa niwakaribishe sana wananchi wote wa mkoa wa Manyara ili tuweze kuungana pamoja tarehe 15 ambayo ni siku maalum ya kuadhimisha siku ya familia duniani. Tutakutana wote kwa pamoja pale Magugu, sisi kama mkoa tuweze kujadiliana. Na mwaka huu tumeichagua Magugu kwa sababu Magugu imekuwa ikiripotiwa mara kwa mara matukio magumu yasiyosimulika katika hali ya kawaida ya ukatili wa kijinsia. Twende pale tukazungumze kwa pamoja ili tuweze kukumbushana kama familia na tuweze kukubaliana pia kama familia. Je, kuna umuhimu wa sisi kuona namna ya kuweza kukubali tofauti zetu ili tuweze kuimarisha malezi ya familia? Lakini pia wataalamu watakuwa pale siku ya tarehe 15 ambayo ni kesho, wakisaidia kutoa elimu, sababu elimu ni lazima ifanyike kila wakati. Tafiti bado hazijatupa idadi ya kwamba mkoa tuna wakina mama wangapi ambao wanalea watoto peke yao. Lakini ukiangalia matukio na kesi ambazo zinaripotiwa kuanzia kwenye ngazi za vijiji, kwenye wilaya, kwa wakuu wa wilaya, kwa wakuu wa mikoa mpaka kituo cha polisi, unaona ni kiasi kubwa sana cha kina mama ambao wanalalamika wakina baba kutelekeza watoto na kutokuwatunza. Hiyo peke yake inakupa picha kwamba pana changamoto ya wazazi kutokulea watoto kwa pamoja, hasa wakina baba kukimbia majukumu ya kulea watoto baada ya wanawake kupata ujauzito. Hiyo ni swala kubwa ambalo linalotutesa kama mkoa. Lakini ukija kwenye swala la pili, kesi, matukio ya kesi ni mengi. Miezi miwili iliyopita nakumbuka tulikaa kikao hapa tukafanya tathmini mpaka mwishoni mwa mwezi wa tatu tulikuwa tuna zaidi ya matukio yanayofika karibu 47 kwa wilaya ya Babati peke yake. Lakini wilaya ya Hanang' ndio ilikuwa inaongoza kwa matukio. Hivi ninavyozungumza na wewe sasa hivi tunadhani wilaya ya Babati, hasa Babati DC, itakuwa imeshaipita Hanang'. Wataalamu wako huko kazini kukusanya taarifa na watatuletea. Kwa sababu matukio yanayoripotiwa kutoka Babati vijijini yameonekana yamekuwa mengi zaidi. Inawezekana Hanang' wako tena nyuma. Lakini hii yote inatokana na nini? Moja, kuripotiwa kwa matukio mengi kuna mambo mawili. Yawezekana matukio kweli ni mengi yanayofanyika, ama inawezekana uwazi umeongezeka, yani elimu imefanya kazi, wananchi wamepata ufahamu, sasa wanatoa taarifa. Kwa inawezekana pia hata sisi tunavyoona kwamba matukio yetu ni mengi, inawezekana sio mengi, ni kwa sababu elimu imefika kwa wananchi, sasa wanatoa taarifa. Na inawezekana wenzetu wengine wana matukio mengi zaidi kuliko ya kwetu, lakini wao hawayazungumzi, wananchi hawazungumzi, hawasemi, kwa hiyo hakuna uwazi. Kwa sisi kwetu pana mambo mawili. Hilo kwetu la kwanza tunachukua kama vile ni mafanikio ya mkoa, kwamba sasa wananchi wameacha kukaa kimya, wanazungumza sasa, wanaripoti, hakuna tena aibu, ili sheria iweze kufanya kazi yake. Kwa sisi kama mkoa pia tutaendelea kutoa elimu ili wananchi waendelee kutoa taarifa, waendelee kuripoti, tujue wapi kwenye shida ili tuweze kupafanyia kazi.